Niombe nisiombe? Niombe nisiombe? Nimejilinganisha na wenzangu wote, na laiti ningepata mtu aliyenizidi sifa hizi ningekaa chini. Lakini baada ya kumpitia mmoja baada ya mwingine, nikajikuta kumbe Lindi tuna nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya juu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee Kahama amesema hii si nafasi ya kukurupuka. Unahitaji kuwa na uzoefu mkubwa sana ndani ya chama chako na serikali. Unahitaji kuwa na elimu mzuri sana ili uweze kuwasiliana na mataifa mengine. Unahitaji kuwa na uadilifu wa kuzaliwa nao na wananchi wakuone kwamba unaishi kwa maisha ya uadilifu. Si swala la kukurupuka. Ziko kazi unaweza kwa kukurupuka ukenda, lakini sio nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii waachieni akina Membe waliojiandaa.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi.
Ndugu zangu, mwezi Machi mwaka huu nilikwenda Butiama. Nilialikwa na Chifu Wanzagi kwenda Butiama kwenye sherehe za Wazanaki. Nilikimbilia haraka sana kwenye tamasha ile kwa sababu nilitaka niende nikazuru kaburi la baba wa taifa. Nikaenda, nikapewa nafasi nzuri ya kwenda kupiga goti kwenye kaburi la baba wa taifa. Nilipokwenda pale nilisali, na nataka niwaambie sala ile niliyosali leo, watu wangu wa Lindi. Nilimwambia mwalimu, mwalimu, unanijua mimi Membe, natamani kutia nia ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nivae viatu vyako, na vile viatu bado ni vizima. Amevivaa mzee Mwinyi vizima, akamwachia Mkapa vizima, na mzee Mkapa vile viatu vizima akamwachia Kikwete. Nimeviona, nimekwenda Ikulu kwa Kikwete, vile viatu bado vizima, nataka uniachie nivivae mimi.
Pasuke, watajijua wenyewe, tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe.
Lakini nikamwambia mwalimu, mwalimu, kama unadhani sitoshi, kama unadhani viatu hivi kwangu ni oversize, kama unadhani bado sijawa na vigezo vitakavyokufurahisha wewe, kwa sababu wewe ndio kiongozi wangu naokuangalia, kama unadhani havijanitosha, chonde wewe na Mwenyezi Mungu nipitishieni mbali kikombe hiki. Hiki si kikombe cha mchezo. Nikaishia sala yangu pale. Na baada ya pale, timu yangu iliyokuwa inatembea kote katika nchi hii wakaniletea ujumbe kila siku kwamba Membe omba, Membe omba. Nikasema ala, mwalimu kapitia kwao nini? Sangeniambia pale pale. CCM oye! Ninawahakikishia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeiletea nchi hii ukombozi kupitia chama chetu cha TANU, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyotuletea muungano kupitia muungano wetu kwanza wa vyama viwili Afro Shirazi Party na TANU, Mwalimu aliyotuletea maendeleo na uhuru wote, hakika mwaka huu atafurahi sana kama cheo hiki tutakivaa watu wa Lindi, kwa sababu tutafuata nyayo zake.
Waandamane. Oh, mbele kwa mbele.
Mtaja Mwalimu makusudi kwa sababu ndio baba wa taifa na mkombozi sana. Wakati wake alilijenga taifa letu, akajenga umoja ambao nitausema ameujenga umoja mzuri, umoja kati ya nchi hizi mbili na umoja wa Watanzania. Hiyo ndio tunu aliyotuachia. Lakini akafika Mzee Mwinyi ambaye tunamwenzi vizuri sana. Mzee Mwinyi alifungua milango ya sio tu ya uwajibikaji, lakini milango ya uchumi ambao ulilenga zaidi watu wa sekta binafsi.